Yes, amjambo wandugu wapendwa, asubuhi njema kwenu nyote ambao mmekuwa mkifuata Josue TV Holly Official number one. Yote ni moja kabisa, na tukitumika katika kampuni moja ambayo kabisa inaendelea kwa pamoja nanyi. Holly Official number one ni mimi ambaye nimekuwa hapa katika mikrofoni hii ya Holly Official number one nikiwaletea habari na ya siku ya leo na kuwaletea vipindi vyetu vya siku ya leo, nikiwaambia tu kama ninawapenda mahali pote mnapokuwa, lakini tunakuwa ndani ya kilio. Nyinyi nyote mnajua kama tuko kwenye kilio ya kumpoteza baba liwali wa jimbo la Kivu ambaye tuliyompenda sana, naye ni Peter Cirimwami, naye ametoweka rasmi kabisa tangu jana 18h ndio alipita na kata moto, lakini amekufa kama hero, maana amekufa kwenye uwanja wa mapambano akiwa gouverneur. Yani anasema ndaenda tu nikufie kumapambano kama vile askari, kama vile general. Na hapa kabisa tunasema roho yake ipumzike mahali pema, na tunasema ya kwamba pole kwa watu wote wa Goma, pole kwa wandugu wetu wa mahali na mahali na nchi yote ya kidemokrasia ya Kongo. Tunasema pole kwangu mimi na pole kwa watu wote ambao wanatumika ndani ya gouvernement. Tunasema pole kwa askari ambao wamempoteza General Peter Cirimwami, na tunasema pole kwa jamaa iliyokumbwa na musiba. Kweli wa ndugu, si vitu rahisi, si rahisi kabisa ambavyo vimeendelea kuonekana. Yaani mapambano inakuwa mapambano hapa Kibumba, Kibumba kabisa, mapambano inakuwa mapambano vile vile na ngambo za Mubambiro Sake nayo ni hatari kabisa, yani mpaka hivi, ila tunashukuru waaskari wa Tanzania, wa Tanzania kabisa pamoja na Burundi kabisa. Ayayaya, tunawapenda sana watu wa Tanzania ambao wameendelea kabisa kufanya kazi na waaskari wa Burundi kabisa, wanaendelea kujitoa kwa kupiganisha adui, naye ni adui wa Kongo. Kwa ndugu zangu, ndio vitu mimi nazoea kuwaambia hapa kila siku, kama Amerika itupendake, Angleterre itupendake. Ona sasa vyenye vinakuwa, vita inaendelea, ndio titre yetu. Titre yetu inatuambia kama vita inaendelea. Amerika inaanza kimbiza batu yabo mbio, donc ni kusema banaanza tosha batu yabo muvile ya Goma. Unaona sasa bunafiki ya bazungu njo vinye mina bambiaka pa kila siku, unafiki ya wazungu. Wazungu ni wanafiki sana na wanajaa unafiki. Oh, tunapenda oh, hapo takuwa kitu oh, Rwanda itoshe majeshi yao Kongo, oh, nini na nini, lakini binakuwa hai hmm? Uko naona tuliambia gouvernement mukamate madécision, mukamate madécision ya vita mbele ya wakati. Tunabambia hapa kila siku, tunalalamika, population inalalamika, mufunge ma frontière, mukamate ma proposition za vita, mufanye hivi na mpaka sai tuko tunaambia, tungali tunalalamika, frontière haziyafungiwa na tuko muvita nyeko karibu iko kuma 21 kilomètres ya ville ya Goma. Mabomu zinaanza kusikilikana mu ville ya Goma, masasi iko nasikilikana mara mingi mu ville ya Goma, lakini mpaka sasa ipo gouvernement ingali nafunga masikio kwa kufunga mipaka, na mpaka sai gouvernement ingali inafunga masikio, haijaitika kama M23 iko ina attaquer na kufaire avance, lakini tunashukuru sana sababu MONUSCO, SADC.
Zaidi sana wa Tanzania na mainchi zingine ambazo ziko hapa mvile ya Goma wanaanza kuenda sasa kwenye uwanja wa vita. Lakini nilikuwa najiuliza kwa nini wakati yoyote ile tuko tunawaambia adui anakuya, adui anakuya, hawakukuwa naenda kuvita. Sasa Goma hii inakuwa mu danger, iko mu danger, deja tuko mu danger. Na inawaambia kama watu wa Goma tuko mu danger, wakati yoyote ile unaweza sikia vitu vinabadilika na unaweza sikia tena tunaba repousser mbali sana, sababu vijana wazalendo pamoja na SADC wa Tanzania, Warundi, FARDC kabisa wanaendelea kujikaza kufanya kazi ya kupambana na adui. Yaani ni kusema adui wanaendelea kupambana naye mpaka mwisho, yaani wanaendelea kupambana kabisa mpaka mwisho, wanaendelea kabisa kufanya kabisa contre attaque ya kumzuia adui asiingie katika ville de Goma. Lakini unaona kama inaweza kuwa aibu tena aya sana kuona adui anaingia muvile ya Goma kwenye kuko SADC, kwenye kuko Barundi, kwenye kuko FARDC, kwenye kuko wazalendo, kwenye kuko na kuko. Inaweza kuwa haya kabisa kuona adui ataendelea kutudharau mpaka hapa, anaendelea kabisa kutupiga kazarau yake mpaka hivi. Unaona, inaweza kuwa ni haya zaidi sana. Alors ndio maana tunasema ya kwamba wandugu zetu ambao mmekuwa mbali na karibu, muwe na maombi, muombe watu wa Goma, muombe nchi ya muji wa Goma, sababu inaingiliwa na imekuwa kabisa katika woga kubwa. Amerika imetangaza, imesema ya kwamba watu wao ambao wako ndani ya mji wa Goma waanze kutoka mbele ya wakati. Angleterre vile vile inatangaza, inasema watu wao ambao wanakuwa katika mji wa Goma waanze kutoka polepole pole. Na wengine na wengine ambao labda tunasema kama inawezekana Amerika iko naambia M23 ba avance, mais baende polepole kwanza, batu yao baanze batoke juu shie kosa tunakuwa mbuzi kukufa kwetu aiambiake kitu bale ba Amerike, aiambiake kitu bale bazungu, aibambiake kitu. Yani kukufa yetu shie haina hata maana moya mu niveau ya Amerike, mu niveau ya Europe, mu niveau ya Angleterre na mu niveau ya fasi ingine yote kabisa. Haiko sa vile shie bakongomani si hatuyue kama tunakwaka mu niveau gani, puisque tulianza lalamika hapa, tunalalamika, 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 mais hakuna hata kitu kimoja kenye bametusaidia hako, hakuna kenye mzungu anatusaidia hako. Tulibambia hapa, mwache vitu ya macessez-le-feu, mpigane vita, mwache vitu ya macessez-le-feu, vile mabitu ya oh, diplomatie, diplomatie, diplomatie iko wapi sasa? Saa hii diplomatie iko inatufikisha kunini? Ile diplomatie kama tungelipigana bangali kule ma fasi ingine kule Bunagana, bangali kule Maruchuru mbali, kama hivi vyote habiko hatuko tunavisikia, kama iboga mpaka saa yenye iko mu population na iko mu batu yote bachuruzi banini, haingelikuwa pamoja na shie, haingelitufikia kabisa. Nawambia kama vita inaendelea Kibumba, vita inaendelea Sake, vita inaendelea na waaskari wetu wanaendelea kujitoa malgré kabisa inaonekana wanaendelea kabisa kulia gouverneur ambaye aliyetuacha Peter Cirimwami ameisha kutoweka kabisa, lakini vraiment bo watu wanasema munjia nyingi sana, watu wanasema oh, wanasema aende na amani, wengine wanasema mbo basi ndio vile tu vilipasha kuwa ni vita. Vita tuko ndani, kuko wengine wenye abayalamuka mpaka sai abayayua kama tuko ndani ya mapambano. Mimi nawaambiaga kila siku kama mapambano hii ni vita, hii ni vita, ni vita tuko ndani, haiko fête. Kwa watu wengine wanikamata sasa vile montage za mafilms, wengine wanazikamata kome nini, lakini niko nawaambia ndugu zangu, Hapa shie mu Nord Kivu, Goma kwenye tuko, mimi nakwambia ni vita kwingine, yaani mapambano inaendelea tena inakuwa ya nguvu sana. Mapambano inaendelea tena ni ya nguvu, tena ni ya nguvu, tena ni ya nguvu sana. Tuko tunapigana na ba Kenya, tunapigana na ba Eritrea, tunapigana na Rwanda, tunapigana na Uganda, tunapigana na Zambia, bote biko ndani hapa Sake. Ndio tuliona ile marase zote sasa wazi, lakini benye biko mbele sana ni Wanyarwanda, njo ambao wanaonekana zaidi sana, lakini wale wa Eritrea, wa Kenya walikufa wengi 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 hapa Sake. Unaona, njo ile tunakuwa tunawaambia kama kukufa ndio ni mzuri, wametoweka, wamefariki, lakini haiyakuwa njo kumaliza vita. Yaani ingelikuwa chambu ya watu waseme, ingelikuwa batabiko nda banakamata ile mafasi kwenye adui iko, banakamata banakamata. Okay. Minova biko hai. Minova nako vita inaendelea kabisa, tena mapambano makali sana hapa centre ya Minova kabisa. FARDC inaendelea pamoja na wazalendo wanaendelea kupigana, hatujue kama mambo iko namuna gani. Tunajiuliza eske Kibidon iko wapi? Chimirai hatuko tunamwona ku uwanja wa mapambano na hatumsikie. Tumejiuliza kama Janvier Karairi biko wapi? Tunataka tuwasikie kabisa, na hapa musaidie, msaidiane, mtie nguvu fasi moja, mutie nguvu fasi moja wazalendo, na hapa itakuwa mzuri sana. Acha tusome message mbili tatu ine hapa tusikie banasema nini. Espar Oja anasema pole sana kwa wakongomani wote. Espar Oja tena anasema RIP Chirimwami, mshahara wa dhambi ni mauti. Okay, sijue ile zambi anasema ni zambi gani ya Chirimwami, lakini ni vile tu ye anaandika. Ngambo Nziza anasema mzee ngo yitabyimana. Yitabye Imana, mzee yitabye Imana kabisa. Saa 12 za mu gitondo niko yaje kuitaba Imana kabisa. Nta kundi twabigenza, iyi ni ntambara iri gukorwa hano mu gihugu cya Congo, cyane cyane hano muri Nord Kivu kabisa. Intambara ni yose, ubuzima bw'abantu burimo burarangira vuba vuba kabisa. Hano mabomu, masasu ni nyinshi kabisa. Uko muri aho muri hose twabasabye amasengesho kabisa iyo gusengera abanyegoma. Asante sana, mzuri sana wa ndugu zangu, tunatia lugha zote ili kwamba watu watusikie. Furaha Christine anasema nini? Mzee wetu pumzika kwa amani, ulikuwa shujaa, umekufia nchi. Mungu akupokee kifua cha Abrahamu. Ndiyo kabisa ndugu yangu, Mungu ampokee mkifua cha Abrahamu. Wandugu wapendwa kabisa, Mungu ampokee kabisa, Mungu apokee Peter Chirimwami na kabisa. Aha, tunakuwa na Tshibangu inasemekana kwamba ni yeye anaenda kuwa gouverneur wa Nord Kivu. Inasemekana labda wanaweza kuja kugeuza, ni kusema ya kwamba Tshibangu ni yeye ambao wanataka kumtuma hapa ku Nord Kivu, na tuangalie kwanza kama mambo iko namna gani. Huyu ni Ivan Maisha anasema I want information for Peter Chirimwami. Okay, anasema anataka information kuhusu Peter Chirimwami. Information for Peter Chirimwami is date. Peter Chirimwami is date yesterday. Aha, is date yesterday. So RIP for Peter Chirimwami kabisa is date. Ameisha kutoweka kabisa, amekufa. Chikoma Lazar Karibu baba, tupe habari. Je vous donne ça, nimewapatia habari kabisa. Akizimana Davide, nakupenda sana Kolomboka, mimi niko Burundi. Ndiyo ndugu yangu, na mimi nawapenda sana, nakupenda kwa sababu ya ukweli wako. Asanti Constant, Constant, nashukuru sana ndugu yangu Manzi Constant, antuka tunashukuru sana. Akizimana Davide anasema love love love. Wengine ni Ezekieli Bisengimana, wasaliti wahukumiwe, ndo hivyo walikamata Rwanda. Na unasikia eh, ay, ni hatari kabisa, ni hatari kabisa. Vipi hali ya Peter Cirimwami? Ni kweli alikufa? Ndiyo, alikufa tayari. Kama alipona apewe sifa, apewe onyo, aache kusaliti. Okay, njo ile kabisa ndugu yangu, haiko tena Peter Cirimwami. Jambo Kolomboka, tunaomba gouverneur iwapatie wazalendo maappareils za kuende. Ndio, babapatie maarmes bazalendo wapigane, tutakuwa tunabaambia Espoir kutoka Tanzania anasema mwe kukari misisikie hii ambayo huyu ndugu wa Tanzania amesema, lakini nawaambia kama Watanzania ni wandugu zetu, nao wameingia katika hali ya mapambano kabisa, wakipambana kabisa mkono kwingine kwa kupigania nchi ya Kongo. Warundi nao vile vile nao wameshimama kwa kupigania nchi ya Kongo. Kwa upesi SADC inaendelea kufanya nao mapambano kabisa makali, lakini mambo ingali tu mazito mpaka hivi, vibomu vinaendelea kupiga na roho za watu zimeendelea kutoka kabisa, woga ni yote, ila Rwanda inatangaza inasema ya kwamba hawajaona wa réfugiés kutoka Goma kuingia Rwanda, hawajawaona. Wako wanaona watu wa kawaida ambao wana vifaa vya barabarani na wameingia kama vile watu ambao wanaenda safarini tu, lakini hawajaona kundi ya watu ambao ni wa réfugiés kutoka Goma na kuingia katika nchi ya Rwanda. Na hapa wamejiuliza kwa nini wa réfugiés kutoka Rwanda, kutoka Congo plutôt, hawajaingia katika muji wa Rwanda. Vile maire de la ville wa ville ya Rubavu huko ngambo za Rwanda ametangaza kwenye TV yao ya taifa, amesema ya kwamba kabisa tumejitayarisha wakati yoyote wa ndugu wanaweza kukimbia, wakikimbilia huku kwetu tutawapokea. Na hapa kabisa imeonekana kwamba wanaanza kutayarisha gisi gani wanaweza wakipokea watu ambao wanakimbia, lakini wanajiuliza kwa nini mpaka sasa hawajaanza kupata watu ambao wanakimbilia huko ngambo za Rwanda. Wanasema hawayaona. Okay. Wengi wanasema ya kwamba wako wanakimbilia Bukavu, wengine wanasema wako wanakimbilia ngambo zingine Uvira na mahali pengine pote, lakini tunaambia watu wa Bukavu muwe chonjo katika wale watu ambao wako wanakimbia, muwe chonjo kabisa, sababu adui huyu ambao tunaye anakuwa na maele ya mingi sana tena sana. Tumeyaona hapa Nord Kivu na tumeyasema kila siku, lakini basi kile ambacho Mungu alipanga alikipanga tu. Vita inaendelea, Amerika inaanza kutoa watu wao katika muji wa Goma. Yaani Amerika imetangazia watu wao ya kwamba waanze kutoka mbele ya wakati. Wandugu zangu, mara mingi nilikuwa nasema hapa, Amerika haiko bandugu yetu. Les Américains ce n'est pas nos amis parce que habana uchungu ya Wakongomani. Unaona sasa kwenye tunafikia oh, cessez-le-feu. Amerika ndio ilikuwa inalomba cessez-le-feu kila siku, na sasa angalia, abo njo banakuwa ba kwanza kutosha batu yabo, abo njo banaleta panique déjà ku mu ville ya Goma, na unaona kama bitu inakuwa mbaya, ka résistance kenye batu walikuwa nako muro kiko kanaenda kanapunguka, maana.
Binaonekana tu, binaonekana kabisa, lakini Mungu iko ataendelea kutetea watu wake. Najua vile, najua kama Mungu ataendelea kututetea. Mungu gusa mikono ya wazalendo, Mungu gusa mikono ya Watanzania, Mungu gusa mikono ya Warundi, Mungu gusa mikono ya FARDC, Mungu gusa mikono yetu sote. Ni mimi wako Kolomboka